Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Isaa Benson Mwakilembe, unaendeleaje huko uliko ndugu yangu?
Nasikia siku hizi unajiita nini? Unajiita Nyambizi aka Mzimu,
Mzimu wa baharini Mwakilembe.
mzimu wa baharini. Sasa huu mzimu wa baharini umekuwaje?
Mzimu wa baharini. Unasemaje mwalimu?
Huo mzimu wa baharini umekuwaje? Maana nasikia tu oh, siku hizi Mwandagasya anajiita Nyambizi aka mzimu wa baharini.
Mzimu wa baharini.
Ehe.
Mzimu wa baharini mwalimu. Kwa hiyo ni kweli mwalimu, mimi ni mzimu wa baharini ambao unaibuka na kupotea, unaibuka na kupotea.
Mm.
Mzimu wa baharini mwalimu wa neno la Mungu, sio jina langu mimi.
Mm.
Jina hili mimi ndo nimelitoa, nimeipatia Nyambizi ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, kiboko huyu wa matapeli na kiboko wa mashoga, ambaye katika moja ya kimataifa Mwakilembe, kwanza kabisa kabla sijaendelea na kuzungumzia mzimu huu wa baharini ama wazungu wamepa jina la The Black Water.
Mm. Mm.
Niseme wazi kabisa kwamba Umoja wa Kimataifa ulitoa pendekezo la kwamba vita visimame, lakini kwa mara ya kwanza Umoja wa Kimataifa huo kura hizo za kusimamisha vita Mashariki ya Kati ziliungwa mkono na Marekani kwa mara ya kwanza, for the first time wanasema wazungu kwamba Marekani amekubali pendekezo la Umoja wa Kimataifa kwamba vita visimame hapo Gaza.
Mm.
Lakini katika mataifa 15, 16 kama sikosei, ambayo alipiga kura ya vita visimame, Urusi yeye mwenyewe alijitoa, yeye hakushiriki kwenye kupiga kura hiyo, alijitoa, na pendekezo hilo limekubaliwa na Hamas.
Mhm.
Lakini hoja yangu kubwa ni kwamba ni nini?
Mhm.
Kwa nini Vladimir Putin alikataa? Nikahisi kwamba labda pengine mapendekezo haya ni haramu au mapendekezo haya yameegamia upande mmoja.
Mm.
Sasa Mwakilembe, nizungumze ya kwamba mzimu huo wa baharini ambao uko chini ya Vladimir Putin sio mzimu kama mzimu unavyosikia. Lakini Mwakilembe, neno mzimu kwa kulingana na elimu ya jadi, mtu akisikia mzimu anaweza akasema mzimu tena.
Mm.
Mzimu sio kitu kibaya.
Mhm.
Mzuka ndo kitu kibaya. Kuna mzimu afu kuna mzuka. Mzuka ndo hatari zaidi. Mzimu upo kwa ajili ya mema. Mzimu upo kwa ajili ya kunyoosha maelezo. Mzimu upo kwa ajili ya kusimamia ukweli. Sasa mzimu wa baharini ni nyambizi ya Vladimir Putin inayofahamika kama Typhoon class submarine. Hii ni nuclear powered submarine ambayo ilitengenezwa na Umoja wa Kisoviet 1953 1959 ikawa imekamilika.
Mhm.
Ni moja ya nyambizi kubwa duniani, nyambizi kubwa kuliko nyambizi yoyote duniani, inashika namba 1.
Mm. Mm.
Mwenyewe sikufahamu hilo, nimelifahamu majuzi baada ya kupekenyua pekenyua huu mzimu wa baharini ni mzimu namna gani. Kwa ni moja ya nyambizi kubwa duniani kuliko yani mtoa Marekani weka kule, toa China tupa kule, toa Uingereza tupa kule, yani hakuna nchi yenye nyambizi kubwa kama ile, na mzimu huo wa baharini ndio unaomsumbua Marekani.
Mhm. Mm.
Tukasema siku moja ya kwamba Urusi wako mbele ya muda. Urusi sio watu wa kuchekacheka nao, ni watu ambao ukiingia nao vitani basi umeamua mwenyewe kujitoa kafara, umeamua mwenyewe kujiangamiza, umeamua mwenyewe kujimaliza.
Mhm.
Urusi sio mtu huyu ambaye wengi wanamchukulia kama wa kawaida. Sasa mzimu huo Mwakilembe una uwezo wa kubeba watu kutoka 120 mpaka 140.
Mm.
Na mzimu huo ni mzimu wa nyuklia.
Mm.
Ukiufuata majini, ukitaka vita vya majini chini ya maji wako tayari.
Mm.
Ukitaka vita vya angani wako tayari. Kuzuia makombora wako tayari. Ukitaka vita vyovyote vile wao wanataka, unavyotaka wao wanataka. Huo ndio mzimu wa baharini unaomilikiwa na Vladimir Putin.
Mm.
Wazungu wanaita the black water, kwa maana kwamba ni nyambizi ambayo inatembea kwenye kina kirefu, kwenye maji meusi.
Mm.
Maji meusi. Unajua Mwakilembe, ukiwa huku juu unaona maji ni ya blue, si ndio?
Yeah. Eh, eh.
Kwa sababu ya reflection ya anga, sawa?
Mhm.
Ukishuka chini kabisa, chini unavyozidi kushuka chini, na hiyo nyambizi ina uwezo wa kushuka chini mita 800, mwalimu, mita 800 mpaka mita 900.
Okay. Uh-huh.
Sasa mita 800, mita 900 sio kitu cha kawaida, ni mbali sana.
Eh.
Ni mbali sana, mita 800 mpaka mita 900. Na sio nyambizi zote na sio vyombo vyote vinaweza vikashuka mita 800 mpaka mita 900. Ni shughuli.
Mhm.
Mwalimu, neno la Mungu, kina kirefu, maji meusi.
Mm.
Wakasema wewe wazungu, da, hii sasa hii ni black water.
Mm. Mm.
Maana kwamba ni nyambizi ambayo inatembea kwenye kina kirefu cha chini kabisa, huwezi kuipata. Unaipatia wapi?
Mm.
Unaipata na wewe uende, fuata kama unaweza. Nenda kama unaweza huo mzigo ufuate huko unakoshuka chini, ufuate kama una nguvu, ufuate. Ndio maana unasikia imepotea, imepotea. Sio imepotea, ipo, ila yenyewe imeamua kwenda sehemu ambayo wewe huwezi kufika. Tumesikia Marekani mwaka jana walisema nyambizi ya Urusi imeonekana, si huko Alaska, si wapi, lakini imepotea. Imepotea aje? Inapotea mpaka kwenye macho ya satellite. Mwalimu, neno la Mungu, ukajiuliza Urusi ni mtu wa namna gani?
Mm.
Ile ngoma inaenda dipu, inaenda dipu kabisa chini ya maji kwenye kina kirefu. Na mawimbi ya kule huwa yanaitwa tidal wave. Ni moja mawimbi hatari kabisa, ukijichanganya imekula kwako.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Ukijichanganya kule na kwenda nyambizi ya Urusi imekula kwako. Wengi wajichanganya imekula kwao.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hata mwaka jana ilipotea hivyo hivyo, haimeonekana ukanda wa Alaska, imepotea nyambizi. Yani ile nyambizi inaweza ikaenda katika pwani ya Marekani alafu ikapotea. Ikawa maneno hayo hayo lakini ikapotea. Kwa maana kwamba Marekani ni mpaka amshi nyambizi zake, na zile nyambizi kubwa ambayo inaitwa Ohio, submarine nuclear powered, hiyo ni ya Marekani yenyewe.
Mm.
Iko tofauti kidogo na huyu na ya Urusi, maana ya Urusi ina tani 48,000. Huo ni uzito tu, tani 48,000. Ndugu yangu, nachukulia masiala nini hizi zingine zote, tani 25,000, tani 17,000, alafu ina urefu wa mita 175, hiyo nyambizi ya Urusi hiyo. Alafu ni sawa na fiti ama futi 560 na hiyo ni nyambizi ya Urusi.
Okay.
Alafu ni mdude mkubwa kiasi kwamba huo mdude unaweza ukahisi kama vile umekutana na zimwi baharini, zimwi la baharini. Sasa mwalimu, neno la Mungu, maajabu ya nyambizi hiyo ni mengi.
Mm.
Mojawapo niyo ukiifuatilia inazama kwenye kina kirefu.
Mhm.
Na wewe kama una akili timamu unajiweza, nenda na wewe kwenye kina kirefu, bali si ya kwako. Bali si umechimba wewe, nenda sasa ifuate huko huko.
Mhm.
Wewe unajua iliko, isogelee sasa huko huko. Mwisho wa siku wengi walikuta wanapotea, wanafia huko huko kwa kufuatilia nyambizi ya Urusi.
Mm.
Juzi sasa kwamba Vladimir Putin alisema kwamba atasambaza nuclear kwenye mataifa marafiki ili kuyazibu Marekani.
Mhm.
Nadhani Urusi sasa hivi ameingia katika, yani sasa amepanua wigo wa vita international. Yani hivi sasa hivi imeingia kimataifa zaidi.
Yeah.
Vladimir Putin kimataifa international. Nyinyi mko international, mnasema nyinyi nimesema nyinyi ni international.
Eh.
Nasema nyinyi ni international. Yeye yupo huko angani, yupo Mwakilembe, baharini yupo mwalimu, ardhini yupo, popote unavyotaka wewe, na yeye Urusi pia anaweza vile vile, naye anataka hivyo.
Mm.
Sasa juzi akaliamsha hilo dude hilo likubwa hilo limzimu la baharini, ielekee Cuba.
Mm. Mm.
Ielekee Cuba na meli vita zingine kama tano hivi zielekee Cuba. Na baadhi ya ndege zingine zikawa zinasindikiza zielekee Cuba.
Mm.
Alafu na mitambo kama imesetiwa angani huko. Unajua Urusi pia ni moja ya nchi ambayo ina satellite nyingi za kivita. Wewe unajiita mzunguko wetu unaweza vita, alafu au huna hata satellite moja.
Ndio.
Unapiganaje vita wakati Magembe huna hata satellite moja, huna. Hivyo vitu unavipigania wapi? Unakwenda kushindana na mtu ambaye anazo karibia 600 700 huko. Jumla karibia 3,000. Hizo ni satellite nyingi za kivita, za kiuchunguzi. Anakuzumu, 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 yapiga hapa, piga kichwa hiki nganja, anakuzumu, piga hapa, piga kichwa ngaja. Na mali ile anga la Ukraine lote liko chini ya Urusi, lile anga lile.
Mm. Eh.
Liko chini ya Urusi. Changamkeni Mwakilembe, nyinyi mbona nyinyi huko Tanzania huko, mbona huko nyinyi mnamelala?
Mm.
Hivi mtaweza kuingia vitani kwa na majitu wako mbele ya muda, wataendelea kututawala. Na mbona mmoja anasema hivi, inabidi tu Afrika tuwatawale tena.
Mm.
Kuna Mwafrika mmoja anasema yes, njooni mtutawale tena. Sababu sasa mtu kubwa tutawaliwe tu mwalimu.
Mm. Mm.
Inabidi tutawaliwe sababu wao waliopo mbona sasa tuwaelewi?
Mm.
Mwalimu, neno la Mungu, waje wazungu watawale tena, lakini kutawaliwa pia sio kuzuri. Acha tuendelee kuishi hivi hivi. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, huo muda kwa umeelekea huko. Sasa Marekani yeye akajifanya na akili sana kuliko Urusi.
Mm.
Ngoma ilivyokaribia ikapita Bahamas, Bahamas ikata Bahamas na Florida, ngoma ikapita hapo katikati, wakaona mdude ule, wakajua ni papa, walifikiri ni nyangumi.
Mm.
Walifikiri nyangumi inapita, wakapuuza.
Eh.
Kumbe ni mzimu wa baharini unatoa reflection huko duniani, mnaangalia mlioko juu mnaona kabisa.
Mhm.
Kwa wale wanaogelea ogelea katika ukanda wakafikiri labda ni Ni wale wanaovuavua samaki walifikia bado ni nyangumi imepita, kumbe ni mzimu umeonyesha tu kwa juu kidogo.
Mm. Mm.
Mwalimu Umarekani akatuma wauni wake.
Mhm.
Akatuma wauni wa Nyankela, afuatilieni huo mzimu, mhakikishe mnaokamata.
Mm.
Kwa nini umepita? Maana wamepita katika kilomita 150.
Mm. Mm.
Katika maana kilomita 150 ni sehemu ya maji ya Marekani.
Eh, ni kweli.
Mrusi mchokozi jamani, Mrusi jamani mchokozi, Mrusi mchokozi. Yaani haogopi chochote, hawai chochote, kapita pale pale.
Aha.
Mwisho wa siku wakaanza kuifuatilia.
Mm.
Ifuatilia hiyo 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 hiyo, kwanza ikawa kama vile inawafuata, wakawa wanaisubiri wamejipanga, yani kama inawafuata wao.
Eh. Aha.
Inavyoonekana kwa inawafuata wao waliko, wakasema hii inakuja, ngoja tuisubirieni kwanza, inakuja.
Mm.
Inakuja. Baadaye wakashangaa haiwafuati, haipo, imepotea.
Haionekani.
Haionekani. Ndo sasa ndo wakasambaa baharini sasa, kama vile vitu kama vile dubwi, nafahamu dubwi ndo wakasambaa baharini sasa, wanatafuta iko wapi, iko wapi, wakapiga chini ya maji dive, tafuta, haipo, imeshapotea. Kina kirefu, maji meusi, unaiwezea wapi?
Aha.
Kina kirefu, maji meusi, mwalimu wa neno la Mungu, unaipatia wapi?
Mm.
Kuna kifaa kama kile unaiwezaje? Nyambizi yenu mmeipumzisha, mnaipatia wapi?
Mhm.
Kwa mzigo mwalimu ukapotea katika mazingira hayo, tafuta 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 na kutafuta, ngoma haipo. Mwisho wa siku, baada ya masaa kadhaa tu, wakasikia kwamba mzigo umeshawasili huko hapa, na nazungumzia Cuba, katika taifa la Fidel Castro, Raul Castro. Sasa hivi liko chini ya Magwezi. Kwa mzigo kwa umetoa pale.
Mm.
Kwa hiyo Makilembe, vinavyozana wewe, mzigo upo hapo hapo Cuba hapo, na tayari na meli zimeshafika na Venezuela pia naye ameshawasili pale, na China lazima atajiunga, lakini sijajua. Lengo kubwa ni mazoezi ya kivita makubwa atakayofanyika kwa muda wa siku 7 mpaka siku 8, kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 17 mpaka tarehe 18 ndio mazoezi yao yanasitishwa.
Mm.
Baada ya hapo sasa hatujui ngoma itabaki kwa muda gani, maana ieleweke. Sasa kabaki ikasizi hapo, ikalala kwanza hapo kama miezi miwili hivi. Inasikilizia kwanza, inasikilizia nini kinachoenda kutokea.
Mhm.
Lakini pia vile vile fununi kwamba Urusi alikuwa anafikiria kupeleka nuclear Mexico, anafikiria kupeleka nuclear Venezuela na Cuba.
Mm.
Ndio mataifa ambayo wanahusiana nao sio na mashaka sana ili kutarget Marekani tena kama wataendelea na chokochoko zao Ulaya Mashariki.
Mm.
Yote hayo Mwakilembe amefanyika hivyo ni hasira za Vladimir Putin kumuonyesha Urusi Marekani kwamba anaweza popote alipo na yupo vile vile anaweza, asi kwamba Urusi hawezi.
Mm.
Ni hasira tu Mwakilembe ambazo Putin anajaribu kuonyesha kama wao ni vilanja, wamekuwepo vitani kwa miaka mingi,
Mm.
Где работает?
walikuwa wanasugua na Marekani kwa miaka 70.
Mm.
Sasa leo hii kweni Zelensky mwalimu amekimbilia Ulaya, ameenda kuomba msaada, sio akivita, ameenda kuomba msaada kwa ajili ya kujenga nchi yake.
Mhm. Mm.
Nchi imeharibiwa, nyumba karibia 1,500,000 zimepigwa makombora.
Mhm.
Nchi imeharibiwa vibaya. Kwa maana yake ameomba, ameenda Ulaya, ameenda Ujerumani huko jana kuomba msaada asaidiwe kwa ajili ya kujenga nchi yake. Sasa atajenga lini? Maana nchi kubonda, anajenga lini Mwakilembe neno la Mungu?
Mm. Na maisha ya watu waliopotea atayajengaje?
Na sijajua. Na 20% umeme kule ni majenereta tu Mwakilembe, toko toko tiki tiki taka taka, kama ilivyo Tanzania kipindi kile.
Бронежилете, воздушный жилет,
Mm.
Kule ni majenereta tu, unaambiwa na 27% ya Ukraine wanapata umeme.
оружие, соответственно, шлем. Это в него все в рюкзаке.
Mhm.
Nusu ya mifumo ya mitambo ya umeme yote imeharibiwa vibaya.
Да, здесь исключительно Главное, что это наоборот.
Kuingia vitani na Vladimir Putin ni kujitoa kafara.
Вот так увидел, появились кругом.
Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Ну, в принципе, все позволяет ему
Asante sana bwana.
Haya haya.
переносить для выполнения задачи.
Haya.
Конечно, он это снимает.